Jumuiya ya Serikali za Mitaa ALAT tawi la Mwanza wamebaini kuwepo kwa ubadhirifu katika zahanati ya Mibungo iliyopo wilayani Ukerewe mkoani Mwanza iliyojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 50 na kueleza kuwa ujenzi wa zahanati hiyo upo chini ya kiwango. ALAT pia imezitaka halmashauri mkoani humo kuhakikisha wanazishirikisha kikamilifu kamati za ujenzi kwenye miradi ya maendeleo inayotekelezwa ili kuondoa malalamiko. Akizungumza mara baada ya kutembelea miradi ya maendeleo wilayani Ukerewe, mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Mwanza Mpandalume Simon ameitaka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza kufanya uchunguzi wa kina kuhusu ujenzi wa zahanati hiyo.
Ukiangalia namna jengo lilivyojengwa, lakini pia hata milango ilivyowekwa, unaona kabisa kwamba hapa fedha ya serikali imetumika vibaya na haijaweza kusimamiwa inavyopaswa. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kwa wilaya, kwa maana ya mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya, ili kwamba waendelee kusimama pale kuhakikisha kwamba wale wote waliosimama katika waliosimamia ujenzi ule wanachunguzwa na ikiwezekana wanafikishwa kwenye vyombo vya serikali, kwa sababu haiwezekani jengo linajengwa halafu mlango unawekwa mfupi. Manaka hata hapo utaalamu wa engineer, hata engineer kama kuna engineer wa wilaya hakutimiza majukumu yake vizuri. Mkurugenzi aliyekuwepo naye pengine naye hakutimiza wajibu wake vizuri. Mtendaji wa kijiji kile hajatimiza majukumu yake vizuri. Mwenyekiti wa kijiji ambaye wananchi wanamlalamikia, hata serikali, wajumbe wa serikali yake ya kijiji naye wanamlalamikia, naye hakutimiza majukumu yake vizuri. Kwa hiyo serikali ya wilaya inapaswa iliingilia kati hili swala.
Changamoto kubwa ambayo imeonekana kujitokeza ni ushirikishwaji wa wananchi katika kazi au katika miradi ya serikali ambayo inatekelezwa. Na kwa namna ya kipekee sana hili limeenda kuibua hisia tofauti na kuonekana kwamba utekelezaji wa miradi hii inakosa tija, sababu wahusika wakubwa, walengwa wakubwa ambao ni wananchi wamekuwa hawashirikishwi. Lakini mbali ya hivyo, katika miradi ambayo tumepata nafasi ya kuitembelea, miradi ya shule imeendelea kufanya vizuri sana. Tunaona mapinduzi makubwa sana ambayo serikali imeendelea kupeleka fedha, lakini maeneo mengine wananchi, nguvu za wananchi zimeonekana kwa kiasi kikubwa, ambayo imepelekea miradi hii sasa kwenda kukamilika na kuongezeka kwa tija katika eneo hili.
Kimsingi katika zahanati hiyo ya Mibungo tumeweza kukamilisha kwa maana la lile jengo la utawala ni jengo lile la OPD, lakini bado kuna majengo mengine yanayohitajika. Labda katika utaratibu ambao tunataka tuangalie sisi kama halmashauri ni kuanzisha zile huduma za awali kwa maana ya kliniki, kipindi ambacho akina mama huduma hizi wanazifuata mbali katika vituo vingine ambavyo ni kwa umbali. Ilikuwa na mobile clinic kwa mazingira hayo, tutawasaidia kabla tukiendelea na ukamilishaji wa miundombinu mingine, kwa sababu tayari katika bajeti tumeweka ujenzi wa nyumba ya mganga pale iwepo, lakini pia vichomea taka pamoja na placenta pit. Wameweza kutoa ushauri kwa mapungufu ambayo waliweza kuyaona machache pale, na hasa kikubwa wameelekeza ushirikishwaji wa jamii uwepo ili kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na taarifa za kutosha za mradi unaokuwepo katika maeneo yao.